Sasa hapa ndiyo mitamboni kwenyewe. Unajua binadamu hawafuati utaratibu wa tabia nchi. Tunawapa adhabu kupitia mitambo hii.
Kwa nini tusiwasamehe?
Tuwasamehe? Umeona walivyowafanyia miti, ardhi, mito na wanyama? Neno msamaha hakuna kwenye utaratibu wa tabia nchi. Niondolee huruma mimi.
Nianzie wapi?
Wamekata heka zaidi ya 200 za miti. Ongeza joto jingi, nyuzi 37 mwezi mzima.
Mwalimu, afadhali umekuja. Hivi kwa nini joto linazidi kuongezeka? Maji hayapatikani. Kila siku tunaamka saa 9 kuteka maji, na ardhi imechanika chanika kama magome ya miti.
Ni matendo yetu yametufikisha hapa. Kilichobaki ni kuhama. Haya, wote mrudi nyumbani mkajiandae. Leo usiku mji mzima tunahama.
Ndugu wananchi, tusikilizane. Dhambi zenu ndio zimeleta madhara katika mji huu, na ni lazima wote tuhame leo.
Dhambi tena?
Busara, Busara, simama bwana, acha mambo yako.
Kila siku uendeshe wewe tu. Hebu niache Busara mtu kazi bwana.
Simama bwana.
Yaani rafiki yangu, joto la leo ni hatari, simalizi wiki pu nafariki.
Busara bwana. Kwa kweli jamii yetu wote wamekubaliana kuhama leo. Tayari baba kaondoka kwenda kutafuta pa kuhamia, na mimi mpaka sasa sijapata suluhu.
Jiamini, palipo na moshi mwingi moto upo karibu kuwaka. Ugumu unaopata ukufanye kuwa imara kutatua mtihani huu.
Kaza buti, mafanikio yako mbele. Kaza buti, mafanikio yako mbele. Kaza buti, mafanikio yako mbele. Usirudi nyuma, endelea songa mbele.
Hazitabiriki mama, hatuwezi kulima kizamani. Hizi turubai zina kitambaa cha aluminium kinachoakisi mwanga wa jua na kupunguza joto. Inaitwa jumba wavu. Subiri uone.
La, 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 la. Toka nimeondoka, nimezunguka miji ya karibu na mbali, hakuna mahali penye unafuu, kote ni pakavu na kwingine mafuriko. Mabadiliko ya tabia nchi yazidi kutokea.
Ni kweli haya ni mabadiliko ya tabia yalosababishwa na sisi wenyewe pia. Kuokoa dunia ni jukumu letu, tupande miti wenyewe, tumwagilie kuirutubisha, kilimo cha kisasa, matumizi ya nishati.